Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, inakuwaje? Siku yako imeendaje? By the way, mimi namshukuru Mungu, ni siku nyingine kabisa mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 2019, na ni siku ya Jumanne, ikiwa ni mapema sana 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 sana. Tumebahatika kuamka salama na tumeiona siku, lakini kwa wewe ambaye bado hauko poa, ni time ya kusema e Mungu asante, lakini pia naomba uniweke zaidi kwenye mikono yako na niendelee kufanya mambo mengine, niweze kufanikisha pia ndoto na vitu ambavyo unatamani nivifanikishe, au sio? Everybody kwa imani yake, ndivyo ambavyo inatakiwa iwe, au sio? Leo nina story moja kamili ambayo hatuna budi kusema asante kwa Mungu ambaye amemjalia umri mwingine kabisa mpenzi wa ALIKIBA. Namzungumzia mtu wa karibu zaidi wa King Kiba ambaye leo ni siku kumbukizi ya siku ya kuzaliwa. Kwa mjibu wa kile ambacho ALIKIBA ametuambia, ALIKIBA ametupatia habari hii, ningesema ngoja nisogeze kama ilivyo kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini sasa kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya, make sure umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili endelee kujipatia habari hii na nyingine nyingi tu mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Naomba nikuletee habari kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Leo ni siku kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, yani ya siku ya mfanano wa tarehe ya kuzaliwa mnamo tarehe na miezi ambayo ni sahihi kabisa tokea kipindi kilichopita, yani tokea siku ambapo Mungu aliweza kumwezesha yeye kuweza kuiona dunia. Na maanisha leo ni siku kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtu wa muhimu zaidi kwa ALIKIBA, na kupitia page mama zaidi ya Instagram imefikia hatua mpaka ALIKIBA ameamua kuliweka wazi mbali na usiri wake, kwa sababu amechukua airtime ya kuweza kusafiri kutokea Tanzania mpaka kule ambapo anaishi mtu wake wa muhimu zaidi. Na mara baada ya kufika kule, imembidi aweze kuenjoy mpaka kufikia hatua ya kutake self ambayo ilikuwa inamuonesha yeye pamoja na wake wa ndani zaidi. Mara baada ya kufanya hivyo, ALIKIBA ilibidi isindikize na caption ambayo ilikuwa imeandikwa maneno ya kumfariji kwa lengo moja tu la kuhakikisha kwamba basi mambo yanaenda vile ambavyo yamekuwa yakipangwa, na ameandika maneno yafuatayo kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo yeye binafsi anafurahia siku hii ya mfanano wa kuzaliwa. Amesema ALIKIBA, yani official ALIKIBA, kwamba the definition of ALIKIBA is this one and happy birthday sweetheart. Then akaandika hashtag King Kiba. The definition of ALIKIBA, happy birthday sweetheart, hashtag King Kiba. Akawa ameandika hivyo kutumia page yake mama zaidi ile ya Instagram. Kuna watu wengi sana wamempongeza. Hapa ni naye official Soudy Brown akawa amemtajia kila ambacho naye ameamua kutaja, akasema kwamba hey, hey, Shemela Kinanda ile ile, akamalizia hapo. By the way, happy birthday to you lovely mrembo wetu wa nguvu ambaye amekuwa ukitune in ndani ya HBTV pia siku moja moja, nashukuru sana kwa hilo. Happy birthday kwa familia nzima ambayo imekuwa ikikufanya uweze kusherehekea maisha yako. ALIKIBA, big up, hongera pia na Endelea na moyo wako huu wa kuthamini kila ambacho kinaendelea, au sio? It has been that's money. Lakini kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV, you just make sure umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi na mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi, like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.